Jana. Serikali ina mpango wa kuihuisha sera inayoongoza hifadhi ya mazingira ya mwaka 1997 ili iweze kukabiliana na changamoto ambazo zimejitokeza na kukwamisha juhudi za uhifadhi wa mazingira nchini.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Faustine Kamuzora, amesema hayo mara baada ya ufunguzi wa mkutano wa majadiliano juu ya masuala ya mazingira unaoendelea mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Victoria Patrick.
Tatizo la uharibifu wa mazingira bado ni sugu pamoja na kuwepo kwa sera inayoongoza hifadhi ya mazingira ya mwaka 1997 na sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Utekelezaji wa sera na sheria hiyo umekuwa ukikumbwa na changamoto kadhaa ambazo zinasababishwa na shughuli za kibinadamu zikiwemo za kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na shughuli za uchimbaji madini, hali ambayo inawaleta pamoja wadau wa mazingira kupitia sera hiyo.
Tunachofanya sasa hivi ni kuzungumza na wadau wote, kuangalia sera zetu, kuangalia sheria zetu na kuona kama zile sheria na sera zinajitosheleza.
Katika ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Faustine Kamuzora anasema serikali nayo inajipanga kuhuisha sera ya hifadhi ya mazingira.
Sera inayoongoza swala la hifadhi ya mazingira ni sera ya mwaka 97 na sasa hivi tunaihuisha ili iweze kuingiza vitu ambavyo vimejitokeza vya karibuni, lakini bado ni sera nzuri na tuna sheria nzuri tu ya mazingira mwaka 2004. Vyote hivyo vinatutaka kwamba wale wadau wote wahusishwe.
Aidha, ameongeza kuwa pamoja na kuhuisha sera hiyo, lakini kila mtu lazima apate elimu.
Aelimishwe, apate ujuzi wa kuweza kuendeleza shughuli zake bila kuharibu mazingira. Sekta zote, sio sekta ya madini peke yake, sekta ya kilimo, ya mifugo, yani kwamba tusifuge mifugo mingi ikaharibu mazingira alafu kajikuta mifugo inakufa.
Pamoja na yote hayo, je, hali ya mazingira kwa sasa ikoje Tanzania? Katibu Mkuu Kamuzora tena.
Utunzaji wa mazingira hasa hasa misitu na mimea ni mbaya sana. Hata maeneo ambayo tulikuwa tunajua ni ya hifadhi, kule ndani katikati inaonekana mimea na miti mingi imeshaharibiwa.
Mimi ni Victoria Patrick kutoka makao makuu ya nchi Dodoma.
Kiongozi.